Woza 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 my friend, this is Mchina Home TV na leo niko eneo la Nyahururu Muthengera, niko na mgeni wangu hapa hivi. Mambo vipi?
Ah, mzuri sana.
Hebu tueleze unaitwa nani?
Mimi naitwa David Macharia ama jina la usanii watu wananiita Lazaros. Na mimi ni mkaaji wa hapo Muthengera.
Na tuambie ni shughuli gani unajihusisha nayo?
Ya kazi ama talent.
Shughuli ya talent unafanya kazi gani ya talent?
Mimi ni mchezaji wa mpira. Pia side ingine mimi ni msanii katika kanisa, mimi ni huwa naimba nyimbo za gospel. Hiyo ndo huwa mimi nafanya na tena mimi pia naweza kuhubiria uokoke.
Okay. Hebu tueleze kwanza ulizaliwa mahali wapi?
Mimi nilizaliwa Nyandarua, place inaitwa place county ya Kipipiri. Place inaitwa Bushi Town. Yeah, nilizaliwa huko.
Na kusoma, hebu tueleze nini step zako, historia fupi ya masomo yako.
Okay, mi nilisomea mahali inaitwa Muthengera Primary hapa Laikipia County. Nikasomea, nikarudi nikatoka hapo after kuingia secondary, nikaingia shule inaitwa Kemuriut Secondary School. Nikasoma form 1 mpaka form 2. Toka hapo nikashindwa na masomo, ikabidi sasa niingie mtaani sasa kuhustle.
Okay. Na mwaka gani ndio ulijijua wewe uko na talanta ya kucheza mpira?
Talanta ya kucheza mpira, wacha niseme nilijua around 2014.
2014 ndio sasa ulianza kujijua mimi naweza cheza mpira.
Yeah, 2014 nimecheza mpira sana. In fact, hata nikiwa standard 7 na nikiwa standard 8 nilicheza mpira vizuri sana kwa shule na nikatambulika na nikapewa mpaka certificate ya mpira. After hapo nikaingia shule ya upili, nikacheza hadi Marigat. Unajua Marigat County, hii county ya Baringo.
Naelewa.
Nikacheza mpaka huko, nikapata bado certificate. Kwa hivyo talanta ya mpira niko nayo.
Na unaweza sema nini mpira imekusaidia kwa maisha yako?
Mpira imenisaidia, unajua siku hizi vijana wamekuwa wakipotea, unapata wengine wameingia kwa dawa. Sasa unapata part time yangu mimi nimeenda, nimetafuta kazi, after kupata kazi, kuhustle mpaka saa 11, mi ndo huyo nimeingia uwanjani, after kumaliza game ndo huyo kumekuwa usiku, kwa hivyo inabidi naenda bed, nangoja hii siku ingine. Kwa hivyo time mob unapata mimi siyuko kwa hizi group zenye ziko na madawa. Yeah.
Na nini kitu naweza taka kukuuliza, sahii unachezea timu gani?
Mi nachezea timu inaitwa Blue Tiger FC. Hiyo timu iko regional. Nacheza regional. Hata in fact jana on Sunday tulikuwa Murang'a kwa kucheza Murang'a. Yeah, na tukashinda 1-0. Yeah.
Na tueleze masaibu ni gani ambao wachezaji nyinyi ambao mko mashinani mnapitia.
Mambo ambayo tunapitia sisi kama wachezaji, tuseme ni kama saa hii tunahitajika tuende game, tuseme for example kama venye tulikuwa tumeenda Murang'a jana. Pengine sasa wachezaji wenye wanacheza first 11 kwa timu ya Blue Tiger hawana pesa. Sasa inabidi wanaenda hata wachezaji ambao hawachezi first 11 ndo wameenda wenye wamepata pesa. Unapata mchezaji mzuri kama mimi sijapata pesa ya kwenda Murang'a. Kwa hivyo inabidi tu natulia huku, inabidi timu yetu imeenda bila first 11, imeenda imepigwa. Hayo ndo mambo ambayo tunapatana nayo huku. Tena unapata Monday mpaka Saturday uko kazi na uko kazi mzito. Kwa hivyo ikifika on Sunday kucheza mpira unapata hauko fiti juu wenyewe umechoka kimwili. Yeah.
Na swali hivi, timu Kenya unachezea bado muna wadhamini wa kuwashikilia, muna ni sponsors?
Hatuna, inabidi sisi wenyewe ndo tunajisponsor. Inabidi sasa tuseme for example pesa yangu na pesa ya huyo mchezaji mwingine na pesa ya huyo mchezaji mwingine ndo inaunganishwa pamoja, inalipa ile regional league ili tucheze. Na bado sasa unapata fare ni wewe unajilipia, chakula ni wewe unajilipia. Kwa hivyo sisi hatujapata sponsor mpaka hapo mahali tuko saa hii.
Na kwa sasa hakuna usaidizi wowote ambao county government ya Laikipia imewasaidia nyinyi kama wachezaji chipukizi?
Sasa unajua kawaida ya hawa watu wakiingia kabla hawajaingia kwa kiti wanakuwa promise atawasaidia, lakini after kuingia kwa kiti wao wamehepa. Sasa sisi hakuna usaidizi yenye tumewahi pata kwa county. Hawa watu wote wenye wako kwa government hawajai tupea usaidizi yoyote. Kwa hivyo inabidi sisi tu tunajitegemea.
Na hebu ambia, ongelesha Derito sio Derito, Joshua Irungu, gavana wako, hebu mueleze vile unaweza taka asaidie timu yenu ya Blue Tiger FC.
Haya, Joshua Irungu kama ana nimuongelesha pale.
Muongeleshe na anatazama.
Haya, sasa Joshua Irungu, kama utaona hii video yenyewe, mimi nachezea Blue Tiger FC. Haya, hatuna sponsor na tumekuwa tukihitaji mahitaji mob ya pesa. Haya, tumekuwa tukitaka at least sponsor wa kutuandama. Wenyewe tuko na talent hapa Muthengera. Na sisi tukiweza pata sponsor tunaweza enda mbali. Kwa hivyo ukipata hii video yenyewe unaweza tufuata, ukuje ujue ni aje unaweza tusaidia na tunaweza furahia. Na tunajua wewe ni muomba Mungu sana. Kama utatusaidia najua Mungu atakurudishia kitu na ingine.
Na uwanja ambao mnachezea ni hii uwanja ni professional uwanja au tu ni uwanja tu ni kaa shamba?
Kulingana na hii uwanja huku, hii ni shamba. Jana tumeenda Murang'a tumepata carpet.
Hebu eleza Derito Muriithi, eleza gavana wenyu, na sijui kwa nini shida inapotea. Joshua Irungu, hebu mueleze awajibike kutengeneza uwanja sababu ni majukumu yake.
Joshua Irungu enyewe saa hii hata hatuhitaji sponsor ingine kubwa kama tu kututengenezea uwanja ya Muthengera, akuje tu atutengenezee tu uwanja. Mi nione tu nachezea carpet kama yenye nilichezea jana Murang'a. Aki naweza mshukuru at least hata mimi nikitoka kwa hiyo field nikiwacha mpira mtoto yangu achezee uwanja gani? At least tukuwe tukijua gavana wetu alikuja na akatusaidia. Juu wenyewe saa hii hiyo uwanja saa hii for example nilikuwa na injury ya miezi kama 3. Na si injury ati niligongwa na mchezaji. Nilienda tu kudribble mpira, ikabidi tu nimegonga mahali ilikuwa na kamlima, ikabidi nimepata injury. Na hakuna kitu ingine, ni uwanja kuwa mbaya. Kwa hivyo akitutengenezea uwanja, mimi nitamshukuru tu. Mimi hata saa hii naweza sema sitaki sponsor ingine kama uwanja. Juu hatuwezi cheza mpira bila uwanja.
Okay. Na ndoto yako ni ipi? Uko na ndoto ipi ya kuchezea nini timu hii yetu ya nini hii timu ya Kenya huku KPL, uko na ndoto gani 2030 kuchezea timu gani? Sababu uko na talanta na wewe ni mchezaji mzuri, kujijingisha na ndani ya mihadarati.
Mimi saa hii ile ndoto niko nayo, juu wenyewe mimi ni mchezaji mzuri. Na unajua ile kitu inafanya huku mashinani watu hawaingii sana kuja kutafuta wachezaji. Unapata wachezaji wenye wanapatikana either wako Nairobi ama Kakamega. Kwa hivyo wako mtaa, lakini watu hawaingii huku mashinani. Juu wenyewe mimi kama nilijiangalilia mpira ya final ya Kenya Star yenye walikuwa wanacheza finali na Uganda. Yes, kuna wachezaji wazuri hapo. Lakini kuangalia ile namba yenye mimi mwenyewe mi huwa nacheza, yule mchezaji mwenye alikuwa anacheza hiyo namba, mi niko fiti kumshinda. Lakini siwezi pata hiyo chance ya kucheza hapo. Kama ni mimi ningekuwa hapo, mimi najua tungeenda far, tukua kama hiyo team na tungeweza Uganda. Lakini juu huyo jamaa either ako Kakamega ama ako Nairobi na mimi niko huku mashinani. Sasa siwezi patikana. Kwa hivyo wajaribu kuingia huku mashinani na mimi wakiweza nipata, at least hiyo ndio ndoto yangu, nichezee timu ya Kenya.
Timu gani? Gor Mahia? Najua lazima uanze klabu ya Kenya. Unataka Gor Mahia, Thika, Murang'a Seal, which team?
Hakuna timu sahi inanibamba na ile timu yenye nafuata kama Murang'a Seal. Juu Murang'a Seal iko fiti kifootballer. Ukiangalia mahali imetoka Murang'a Seal imetoka mbali hadi ikafika mahali imefika kwa Kenya Premier League. Kwa hivyo mimi sahi naweza penda kabisa kabisa Murang'a Seal na hiyo ndio timu yenye nafuata kwa Kenya. Juu ukiona timu kama Gor Mahia imeishi kucheza Kenya Premier League, lakini wamecheza na Murang'a Seal yenye imejiunga juzi na Kenya Premier League na imeweza kusababisha kuonyeshana Gor Mahia haijui kitu. Kwa hivyo mimi naweza taka kujiunga na Murang'a Seal.
Aya, hebu tueleze pali timu ikitaka kukupata, hebu ueleze vile unajiita Facebook, utueleze TikTok unajiita aje, ndio timu ikitaka kuona uchezaji wako, kuona mchezo wako, watakufuata vipi?
Okay. Kama kawaida mimi nimekuambia mimi naishi mahali inaitwa Muthengera.
Laikipia County. Kwa hivyo ukitaka kuniona mimi tu kwa Facebook mimi najiita David kijana yake Zack. Hiyo hivyo ndivyo najiita David kijana yake Zack pale kwa Facebook. Niko na account yangu najiitaga Deacon David Macharia. Ukiingia kwa TikTok niko pale najiita Deacon David Macharia, utanipata. Ukitaka kuniona kwa YouTube najiita David Macharia, bado utanipata huko. Kwa hivyo pia ukitaka kunipigia simu yangu nijiunge na nyinyi, namba yangu ya simu ni 0740 272 107. Rudia tena, namba yangu ya simu ni 0740 272 107. Mimi naitwa David Macharia ama Zalus, lakini jina la kimpira wananiita Prisoner ama Kimpembe mwenyewe.
Nimeshukuru kukutana na wewe. Mtazamaji, usikose kusubscribe hapo hivi, like and share.